Ndio, ndio.
Sawa. Sasa dokta, ni magonjwa yapi ambayo yanafunga uzazi kwa mwanamke pamoja na mwanaume lakini yanahusiana moja kwa moja na lishe?
Cha kwanza kabisa ni kitambi na uzito mkubwa.
Ndio.
Jambo ambalo wengi wanalikataa.
Unajua madhara ya kitambi na uzito mkubwa hayaji ndani ya muda mfupi.
Mm.
Ndio.
Mtu anakuambia mimi nina kitambi lakini bado hakijanimudu, ni mwepesi, sina
Mm.
Eh.
pressure, sina kisukari.
Eh.
Sasa unanitisha nini wewe?
Eh.
Mimi sina hiyo vyote lakini nina kitambi. Nani alikwambia kitambi ni ugonjwa?
Sahihi.
Mm.
Kitambi ni ugonjwa. Na kitambi kinatokana na uhifadhi wa mafuta mengi mwilini kuliko kiwango unachoshauriwa kiafya.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo mafuta si mabaya mwilini, unatakiwa uwe na kiwango maalum, tunaita threshold level.
Eh. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ukizidisha hii fat threshold level, hayo
Mm.
Eh.
mafuta yanakuwa ni kivamizi cha mwili.
Ndio, ndio.
Kinga ya mwili husimama kuanza kupambana na mafuta yaliyokaa kwenye ini, kuanza kupambana na mafuta yaliyokaa chini ya ngozi, kupambana na mafuta yaliyokaa kwenye moyo, yaliyokaa kwenye figo.
Mm.
Ndio maana unaambiwa hivi, mrundikano wa mafuta ya ziada katika mwili wa binadamu ndani yanayofunika viungo vya mwili,
Ndio. Eh.
Mm.
Ndio.
visceral fat deposition,
Mm.
Eh.
ni hatari kuliko ectopic fat deposition. Ni hatari kuliko yale mafuta yaliyohifadhiwa chini ya ngozi, kwa sababu yale yaliyokaa kwenye viungo vya mwili ndio yanaamsha mapigano ya kinga ya mwili dhidi ya yale mafuta yaliyovamia kwenye hiyo sehemu.
Ndio. Ndio.
Mm.
Sawa sawa.
Ukiingiliwa na taka kwenye jicho, jicho litaanza kujilinda kwa kutoa machozi ili kuua
Ndio.
Ndio.
yule mdudu aliyeingia.
Ndio.
Mm.
Hivyo hivyo na mafuta yanapokaa kwenye viungo vya mwili, kinga ya mwili husimama.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali huwa tunaita kwa kitaalam subclinical inflammation. Subclinical inflammation ni mapigano kati ya kinga ya mwili na mafuta ya ziada.
Mm.
Na mapigano hayo yakidumu kwa muda mrefu, mapigano hayo tunaita ni subclinical inflammation au chronic inflammation.
Ndio.
Mm.
Subclinical inflammation kwa sababu hautasikia mapigano kama vile kinga ya mwili inavyopambana na malaria,
Mm.
Ndio.
inavyopambana na typhoid, inavyopambana na vimelea vya UTI, ambapo unaona unajifili joto, unajifili baridi, unajifili.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Eh.
Hapa ni kimya kimya, unaweza hata ukawa hujijui kama ndani mwili wako you are inflamed and sick.
Ndio.
Kwa uzito mkubwa na kitambi ni moja ya sababu ambayo inasababisha wanawake kuwa wagumba, kwa sababu low grade chronic inflammation.
Eh. Ndio.
When your body is inflamed and sick, hali hiyo huzuia mayai kukomaa vizuri. Kwa hiyo kitambi ni moja ya sababu kubwa ambayo inawafunga wanawake.
Ndio, ndio.
Sasa nakwambia kwamba mbona mtoto yule wa kwanza nilimzaa nikiwa bado nina kitambi?
Mm.
Ilikuwa bado madhara ya kitambi hayajakomaa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kitambi madhara yake hutegemea na umekaa nacho kwa muda gani.
Sawa sawa.
Ndio.
Leo hii mtu anayejinadi kitambi akijamletea madhara asubirie baada ya miaka 5 10 mbele.
Ndio.
The more unavokaa na kitambi ndivyo unavyozidi kutengeneza madhara makubwa.
Ndio, ndio.
Mm.
Ndio maana leo hii mtu anakuambia, dokta, nakupa hela yoyote, naomba uniondolee ghasia hii ninayoipata usiku, silali, pumzi.
Eh.
Mm.
Unamwambia hii ghasia unazozipitia umezitengeneza kwa muda mrefu, zitapotea taratibu.
Sawa sawa.
Mm.
Eh.
Yes, kwa hiyo kitambi ni moja sababu. Kitu kingine
Mm.
Mm.
ni mwili kuwa na uwezo mdogo wa kutumia vyakula vya sukari na wanga.
Ndio, ndio.
Sasa nawapa asili moja. Mtu
Eh.
Tuambie.
anakuambia, daktari, mimi nimeanza kutafuta mtoto nikiwa na miaka 30 toka niolewe.
Ndio.
Na sasa hivi nina miaka 42.
Eh.
Unaniambia sasa hivi sukari yangu iko juu.
Mm.
Sasa huko nyuma kilichokuwa kinanifunga uzazi ni nini?
Nini? Eh.
Namwambia kwamba uwezo mdogo wa mwili kutumia vitu vya sukari na wanga
Mm.
Ndio.
ni kitu ambacho unazaliwa nacho.
Sawa sawa.